Ebana kuna mambo fulani wa furaha yamekuwa ikifanyika kwenye hii nchi. Si tunayanyamazia tu. Sasa jana pale kwenye Furaha Festival, Diamond kataka kujifanya kama hii ni nchi ya kwao. Tunamheshimu kama msanii ndio, lakini hata yeye aheshimu hii country. Hii country si ya kwao, hii ni 254, yani Kenya. Na kila kitu lazima kifanyiwe kwa mpangilio. Ama alikuja hapa kizungu kikamtatiza. You know, wale wa Tanzania wamezoea kuongelesha tu Kiswahili Kiswahili tu. Ufedhuli mtupu tu. Lakini kabla ya hayo, kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazotukia mara kwa mara. So make sure umeweza kufinya hiyo kidude ama kubonyeza hiyo kidude cha subscribe, na umake sure umesubscribe, umelike na umeshare hii video
inapotukia kwa ubora wake. Je, wajua?
So jamani, Watanzania mmetuzoea sana kwa muda mrefu sana, yaani tumekuwa tukiwaheshimu zaidi ya sana, hadi tukaalika wasanii wa kwenu, tukaalika Diamond, Zuchu na Rayvanny. Wote wametoka wapi? Hapa jirani Tanzania. Sasa gojeni hapa niwaambie venye mambo ilienda. Aleta upuzi ya koa huku tu isipokuwa Rayvanny. Rayvanny alikuja akaperform kwa ile show, akaua, akamalizia. Sasa wakati palifikia pahali pa Diamond, tukasema lazima tumpatie msanii wa kwetu Willy Pozee ama Willy Paul aweze kucut and lace kabla nani aingie. You know? Kabla Diamond aingie. Sasa Diamond na ufidhuri ya kwake, sijui alikuwa anataka, sijui ya, eh? Alikuwa anataka perform mbele ya Willy Pozee. Si tukamwambia sasa wewe ni wewe unamalizia. Always in a show, always superstars are the one wenye wanapatiango ile time, yeah, ya climax. Wanapatiango hiyo masaa huko jioni jioni, juu wao ni masuperstar. Haya wengine waanzie ku curtain raise, curtain raise, you know? Sasa wakaanza, you know, kukaanzia vita, vurugu pale kwenye stage. Mafans wakaanzisha kuzua, tupatie Willy Pozee. Na wale wa Diamond sijui masimba simba hivi waliingia wakakuwa vipanya tu. Ni mimi nilikuwa nasikia Diamond, Diamond. Lakini ukweli usemwe ni kuwa Diamond hakuweza kuheshimu ile show. Yaani watu walikuwa hey, Diamond huna aibu bana. Alafu ile jambo lingine mbaya zaidi ni kuwa Diamond alikuwa amelipwa 70% before performance, na yeye anakuanga non-refundable. So mtu wangu, Sasa yeye ingia kwenye maji, hakuperform, hakuna kitu alisaidia kwenye ile show, alienda na pesa zetu. Hey. Na ametuzoea kwa kuwa haya si mazuri, yaani mabaya. Bad boy. Mabaya sana. Alikimbia huko Citizen na wakafanya 10 over 10. Ni kaa ndio ilikuwa imempeleta kwa hii nchi. Nashangaa sana. Lakini mimi niko na swali moja tu kwa Royal Media Services. RMS, mbona mnajuanga sana kuharibu events hapa nchini na hasa events za Willis Raburu Bazuu? Alikuwa anawakia kwa hiyo industry for over 10 years. He respected you, you know. Now it is your turn, Royal Media Service, to respect Willis Raburu because you are the person behind all yesterday's shenanigans. We definitely know. Ninyi mlikuwa mnatengeneza venye kutakuwa na, you know, mashida shida tupu tu. Not kindly taken. Mmeniudhi, lakini ukweli usemwe, Diamond lazima urespect Kenyan artist when you are on Kenyan soil.
Hapa uko kwenye nchi la Wakenya, lazima uwaheshimu. Wakenya ndio wamekufollow zaidi kukuliko Watanzania. Hutaki kuitikia hilo, lakini ni ukweli. Kenyans are the biggest consumers za mziki wa kwako. Hutaki kuitikia hilo. Sasa wewe chenye unataka kufanya ni kuja kujifanya obvious, tunajua wewe ni king, lakini wewe sio king tena. Wewe sio king tena. Unaenda kubishana na Willy Pozee. Yaani upuzi tu. Ungefanya jambo la maana, kijana wa Tandale. Sasa hizo ni maneno gani sasa? Watanzania, kwendeni huko bana. Kwendeni huko. Ule mtu tunaheshimu tu ni Rayvanny. Alikuja akaperform vyema, Willy Paul akaperform vizuri, mambo ikaenda sambamba. Lakini wakati ilifika kwa ule kigogo wa kwenu, ai, kwani anadhanianga yeye ametushinda na nini? Yeah, you know, we have a lot of things in Kenya. Ah, wakwende huko. This is EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare usiweze kupitwa na haya. Jina yangu ni Anthony Jenga, tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.